Mungu wetu akubariki. Ni mchungaji wako Peter Shama Njihia wa Great Works International pamoja na Ndoto TV. Karibu sana siku ya leo, namshukuru Mungu kwa ajili ya kutupea neema hii kuweza kushiriki pamoja. Leo tu nina wazo la siku, nina neno tu nataka nikuhimiza, nataka tuweze kuhimizana kama wana wa Mungu. Nataka tuweze kuhimizana leo hii kama wana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba wawili ni bora kuliko mmoja. Kwa hiyo tunapotiana moyo, Daudi anasema kwamba tuhimizane kwa saburi, kwa tenzi. Kwa hiyo tunapokutana, malengo ni kwamba tunatiana moyo. Hakuna aliye bora kuliko mwingine. Sasa leo hii kuna jambo hili nimeamka nalo na limekuwa nzito moyoni mwangu, nikahisi tukaweze kushiriki pamoja. Linaweza kumsaidia mtu, linaweza kubadilisha mtu. Tunaishi katika kipindi ambacho ni hatari, kipindi ambacho aswa kwa wana wa Mungu ni kipindi ambacho tunahitaji kuwa makini sana, tunahitaji kuwa waangalifu sana, maana adui hatakuja vile unavyofikiria, lakini atakuja kwa ujanja, maana yeye ni mjanja. Na hii ndio sababu utapata kwamba leo hii Wakristo wengi wanaishi maisha iliyojaa kiburi, lakini hawaelewi. Sasa leo hii ningetaka tukaweze kuhimizana haswa katika somo hili, kuwatii viongozi wetu, kuwatii watumishi wa Mungu. Tukubali, tukatae, kuna watu ambao Mungu amewaweka kati yetu watusaidie. Mungu amewachagua akawaweka katikati yetu ili waweze kutuinua. Upende usipende, ukubali usikubali, umdharau usimdharau, kuna watu Mungu ameinua katikati yetu, especially kizazi chetu, ili watusaidie, hata kama wana madhaifu, hata kama inaonekana labda hawana hela kama wewe, hawana majina kama wewe, lakini Mungu alimuheshimu, Mungu alimrehemu, Mungu alimtazama na jicho la kibali, akamuinua, akamuweka maishani mwako. Naomba usikize hii. Mungu huinua mtu kwa ajili ya watu. Mungu muinua mtu kwa ajili ya watu. Huyo mchungaji wako, huyo askofu wako, huyo mtume wako ameinuliwa na Mungu kwa sababu yako. Ameinuliwa kwa ajili yako. Tunaishi kwa kizazi ambacho hakiheshimu wazazi wetu wa kiroho. Na tukirudi katika maandiko yanasema kwamba asiyeheshimu babake ama mamake kufa na afe. Vivyo hivyo inahusu katika suala la kiroho. Usipomheshimu baba yako wa kiroho, usipomheshimu mamako wa kiroho, unafupisha maisha yako, unafupisha neema. Hata kama ulikuwa na utumishi, hautaenda mbali. Hauwezi ukaenda mbali. Naomba unisikize kizazi changu, hatuwezi tukaenda mbali ikiwa tutawaheshimu viongozi wetu, wazazi wetu wa kiroho. Sasa Paulo anatuambiaje? Naomba tusome andiko hili, kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 13 na mstari wake wa 7. Paulo anasema hivi, Waebrania 13 mstari wa 7, wakumbukeni viongozi wenu wale waliowaambia neno la Mungu. Angalieni matokeo ya mwenendo wa maisha yao, mkaige imani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuambia ya kwamba tuwakumbuke, wakumbukeni viongozi wenu. Eneo sehemu nyingine anasema tuwashirikishe mema wakufunzi wetu, tuwashirikishe mema wale wanaokesha kwa ajili ya nafsi zetu, tuwashirikishe mema. Ninajua ninaongea na kizazi, Naongea na generation ambayo leo hii hakidhamini watumishi wa Mungu. Ukweli ni kwamba iwe tunawachukia, ni kwamba watakuwepo, hatutabadilisha neno la Mungu. Hata kama tutawaanika kwenye mitandao, hata kama tutachafua majina yao kwenye mitandao, ukweli ni kwamba watumishi wa Mungu wapo na wataendelea kuwepo hadi Kristo aje. Kuna vitu hatuwezi kuvibadilisha. Naongea na generation yangu, kizazi changu, maana kizazi changu, kizazi ambao tumo ndani yake leo hii, tumefika mahali ambapo hatuwaheshimu watumishi wa Mungu, hatuwaheshimu wazazi wetu, ndio waliotuzaa kiroho. Nilikuwa nawaza hili dakika chache, ule uchungu mzazi anaupitia, mama anapitia anapokuwa mjamzito, matatizo anayoyapitia, changamoto anazozipitia, kile alichopitia ili aje akuzae, anastahili heshima. Na hiyo ndiyo sababu ukimtukana mzazi wako, Biblia inasema kwamba kufa na ufe. Tukiwaheshimu wazazi wetu, Biblia inasema kwamba tutaishi siku nyingi duniani. Tutaishi siku nyingi duniani. Kizazi changu nakililia, kizazi changu hakitaki maonyo, kizazi changu hakitaki kurekebishwa, kizazi changu kinataka kiende tu chenyewe, kinataka kijifanyie maamuzi wenyewe. Na hii ndio sababu wengi wetu watumishi ambao tunakuwa, watumishi ambao tunainuka, tunafika mahali tunagonga mwamba, tunafika mahali tunalemewa, tunaanza kusema tumerogwa, tunaanza kusema kwamba tunaombewa maombi mabaya, ilhali tatizo ni wewe. Wakati ambapo ulianza kuona mzazi wako hafai, huwezi ukamshirikisha mema, hapo ndipo ulipoteza direction ya maisha yako, ndipo ulipoteza direction ya utumishi. Tunapenda kuwashirikisha watumishi, viongozi wetu mabaya. Wakati ambapo tunaumwa tunawaita, wakati ambapo tuna magumu tunawaita, wakati ambapo kuna msiba tunawaita, lakini wakati ambapo tunafungua biashara hatuwahusishi. Wakati ambapo mambo yetu yanakuwa mazuri hatuwahusishi. Wakati ambapo tunajenga majumba makubwa hatuwahusishi. Lakini wakati wa shida ndio tunawahusisha. Nakumbuka kuna huyu binti akaniambia kwamba anapanga kuolewa na mtu fulani. Kisha baadaye nikamweleza, nikaweza kuongea na yule kijana, nikamwambia kijana, fanya hivi, huyu mtoto ana mzazi wake, wapaswa kwenda kuona mzazi, maana kijana alikuwa hataki kwenda kuona mzazi. Nikamwambia unapaswa kwenda kuona mzazi uweze kujua, ama ukaombe mzazi akupe msichana wake, taratibu hizo. Sasa nilipoongea na mama ya yule binti, mama akawa ana hofu kwa sababu anauoga, kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kumpeleka mwanawe college. Maana ndio tu alimaliza. Naongea mambo yamefanyika mwaka huu, msichana alimaliza mwaka jana. Lakini ikawa msichana hakutaka kusikia tena. Nilipomwambia aje na kijana kanisani tuweze kumfahamu, ilikuwa ni jambo ambalo la kuchenga. Baadaye wakaishi na yule kijana, kisha baadaye msichana akapata ujauzito. Sasa hii mambo yote mpaka wakati ambapo ile mimba inakuja kutoka, maana ilitolewa, walikuwa kimya mpaka wakati sasa uhusiano wake tena na huyu kijana umeharibika, narudi kumuona pale kanisani, mambo yayo yote yalifanywa kimya. Sasa wakati mambo yameharibika, ndipo sasa mtumishi wa Mungu anakumbuka binti huyu naye.
Huyu binti akaja, tukawa naye kanisani. Amefika mahali akaona huyu kijana amekuja kanisani, kijana anaimba pale mbele, ni mwimbaji. Sasa binti akaingia kwenye mtego wa kijana. Sasa bahati nzuri pale kanisani kijana wetu mmoja wanatoka eneo moja na huyu kijana. Akamwambia huyu binti, huyu kijamaa ako na mke, hata alifanya harusi, usikubali. Sasa binti yako aliona anazuiliwa, akaolewa na huyu. Lakini kumbuka alikuwa college, ni binti ambaye anasomeshwa, ako na mama peke yake. Kwa hiyo mama anang'ang'ana kumsomesha. So binti ilibidi aache masomo, akaenda akaolewa. Nilijaribu kuongea na yeye, nikajaribu kuongea na kijana, ikawa ngumu, akaona mimi ni adui. Kilichofuatia alipojifungua, akaenda kwa kina kijana. Alienda akakuta kuna wake wawili, kijana na wake wawili, yeye ni mke wa tatu. Yeye ni mke wa tatu. Alinipigia simu akaniambia, Dad, laiti ningekusikiza. Kama ningekusikia singeingia kwa shida. Nikamwambia, ipo njia inayoonekana sawa machoni pa mwanadamu. Wakati mwingine utaonywa lakini unakataa. Acha iwe somo kwako. Maana tayari ulishaingia, tayari uko pale, umeshaenda umekuta kuna wake wawili mbele yako na una mtoto wake. Sasa ni vigumu kukusaidia, itabidi uvumilie tu, maana pandacho mtu ndicho anavuna. Sasa kama angelisikia asingelijipata kwa hilo tatizo. Nimekuwa na kijana ambao nimesimama naye kwa nikimuombea kwa kipindi, lakini ana tabia hii, wakati ambapo mambo yake yanakuwa mazuri, anaona amepata kazi, huwa anakata mahusiano, anakata communication, hawezi ongea na mimi. Sasa kwa mfano juzi namuona amenitumia picha, amevamiwa na wakora, kichwa imekatwa, ameokotwa akiwa hali ya mahututi. Sasa na ukumbuke, nafikiria mwisho mimi kuongea na yeye ama yeye kuongea na mimi, nafikiria ilikuwa mwanzoni mwa mwaka, baada ya kupata kazi alinyamaza. Naomba usikize, uelewe hii, mwana wa Mungu. Huyo mchungaji ambao uko naye ni babako wa kiroho, anakujali, anakuombea. Unapaswa kuwa wa karibu naye. Usio wa karibu naye wakati ambapo uko na shida, hata wakati ambapo unaweza ukapaka mkate Blue Band, mchungaji wako ni wa maana, mamako wa kiroho ni wa maana. Tatizo ama shida ilimpata yule prodigal son, mwana mpotevu tunayesoma kwa Biblia. Haikuwa kuitisha mali, ilikuwa ni haki yake, aitishe mali yake, aitishe sehemu yake. Lakini shida yake ni kwamba baada ya kupata urithi alijitenganisha na babake. Tawi likishajitenganisha na mti, usitegemee ile tawi kuwa na uhai tena. Tatizo la prodigal son ilikuwa kujitenganisha, alijidisconnect na babake. Watu wengi baada ya kubarikiwa anajitenga na pale kuna chimbuko la baraka zake, anajiondoa, na wengine wanaondoka kwa ubaya, wanaondoka wanaenda kwa ubaya. Leo naongea na Wakristo, naongea na Mkristo, wewe ambao unaenda kanisani uko na mchungaji wako. Tatizo halikuwa kuomba baraka, urithi wake. Tatizo ilikuwa ni baada ya kupokea alipaswa kuwa karibu na baba, lakini alijitenganisha. Na ukisoma andiko hilo litakuonesha kabisa kwamba baba hakuwa na shida na mwanawe, kwa sababu hata baada ya kijana kurudi, kijana aliona kwamba hafai, akasema sistahili kuitwa mwanao, ni hesabu kama hawa watumwa. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba babake alifurahia, akaambia wale watumishi, nendeni mkaandae karamu, maana mwanangu aliyekufa amefufuka, huyu aliyepotea amerudi. Akamvika vazi la kifalme, la kitawala.
Sijui kama unanielewa. Baba hakuwa na shida naye, shida ilikuwa na mwana. Mara mingi wana tuna shida, mara nyingi wana tuna shida. Tunaona maybe huyu ni mzee, kipindi chake kimepita, ni wakati wetu. Unaona unaweza ukafanya, unaona unaweza ukajitegemea. Sawa, utajitegemea, sawa, utajifanyia mambo, lakini kumbuka mizizi yako iko wapi? Mzizi wako uko wapi? Mizizi yako iko kwa huyu aliyekuzaa. Kila mmoja wetu naye nitazama leo, asubuhi ya leo, uko na nyumbani, uko na kwenu. Hata kama babako ni mwizi, hata kama babako ni mlevi, hata kama babako ni nani, ana sifa mbaya, ujue kwamba huko ndiko nyumbani. Huwezi enda kwa jirani ukaenda kupaita kule ndiko nyumbani. Huyu ndiye babako, hapo ndipo chimbuko lako, hapo ndipo ulikozaliwa, ndiko ulikolelewa. Huwezi ukajitenganisha na baba, huwezi ukajitenganisha na mamako. Ni mama ndiye aliyekuzaa, ndiye chombo ambacho kilidhaminiwa na Mungu kukuleta duniani. Kwa hiyo hakuna vile unavyoweza kujidisconnect naye. Hata akiondoka afe, bado utakuwa unasema mimi babangu ni fulani, mamangu ni fulani. Umebeba DNA yake, umebeba jina lake, una damu yake. Hatutaki kuwahusisha watumishi, viongozi wetu, wazazi wetu mema. Wakati unapocheka hutaki kumuhusisha unapokuwa na furaha. Lakini wakati mambo ni magumu, mimi nimeona kwa miaka nimemtumikia Mungu, nimeona watoto ambao utasimama na wao wakati hawakuwa na kitu, wakati ambapo hawakuwa hata na kitanda, wakati ambapo hawakuwa na hata kiti, ungesimama na wao unawaombea, unajinyima, unafunga kwa ajili yao. Wakati wamekuwa sasa, wacha niseme kwamba wamesha tayari, wamekomaa, wameona wako sawa, wengine wanaanza dharau, wengine tunawaombea wanaanza biashara. Baada ya kuanza biashara utarudi kumuona kanisani. Na hawezi kukupigia simu, hawezi kukueleza, yani amenyamaza. Yani tuko kwenye kizazi ambacho leo hii mchungaji wako akikukosoa unamfanya adui. Leo hii, na unajua mchungaji, baba yako wa kiroho, mzazi wako wa kiroho sio mwenda wazimu aje aseme kwamba hili unafanya ni mbaya. Sio mwenda wazimu, anajua kile anachokisema. Siku moja utakuwa mzazi. Je, ni kipi utakipanda kwa wanao? Ni nini utapanda? Unapitisha legacy ipi, ama ni legacy gani utaacha? Biblia inasema tuwashirikishe mema. Sikiza kitabu cha Wagalatia napomaliza. Wagalatia, kitabu cha Wagalatia 6:6. Tuache kuwa watu ambao ama wana wa Mungu ama wa Kristo ambao saa zile mambo yamekuwa magumu, ndio nakumbuka niko na mchungaji, ndio nakumbuka niko na baba wa kiroho. Mshirikishe mema. Ana haki ya kujua maisha yako, ana haki ya kujua mipango unayopanga, kwa sababu hata kabla ufike hapo, kumbuka mlikoanza naye. Alikuheshimu, alikutambua wakati ambapo haukuwa kitu. Alikutambua akakuheshimisha wakati ambapo haukuwa na mbele wala nyuma, wakati ulimwengu ulikukataa. Wengine hata tunawachukua watu ambao hawakuwa hata na niseme kwamba ujasiri wa kusimama mbele ya watu, tunawachukua, tunawafanya, tunawalea, tunawapea madhabahu. Sasa wengine leo baada ya kuona wamepata madhabahu, wako madhabahuni, heshima inaisha. Huwezi ukaenda mbali. Naongea na kizazi changu, hatuwezi kwenda mbali ikiwa hatutawaheshimu wale waliotuzaa, waliotufunza neno hili. Sikiza Wagalatia 6:6. Wagalatia 6:6.
Wagalatia 6:6 inasema hivi, inasema basi yeye afundishwaye katika neno na amshirikishe mwalimu wake mema yote. Yeye afunzwaye katika neno na amshirikishe mwalimu wake mema yote. Je, tunawashirikisha mema? Tunawashirikisha mema ama tunawashirikisha mabaya? Huyo mchungaji wako, huyo nabii wako, huyo mwinjilisti wako, mimi sitaki kujali ulimwengu unasemaje, maana Yesu alishatuambia ulimwenguni tunao dhiki, tutachukiwa kwa ajili yake. Na ndio sababu unaona leo hii hapa kwetu Kenya nini inafanyika. Kuanzia wiki hii ianze, kuna watumishi wa Mungu ambao tunawaheshimu. Watu wanatokezea tuna maneno tu kuanza kuwachafua. Tunaelewa ajenda ya shetani. Wengine wetu Mungu alinena nasi, wale ambao wamekuwa wakifuatilia unabii wa tarehe 1 Januari, nilipeana nikasema kwamba mwaka huu utakuwa mgumu kwa watumishi wa Mungu, watapigwa, watachafuliwa majina, na ndio kile kinafanyika. Kwa hiyo hatushtuki tunapoona mambo yale yanayofanyika. Lakini sasa wewe unayempiga huyu mtumishi, unataka kuniambia hakuna mema hata moja amekufanyia? Kabla uanze kuongea ubaya wa huyu mchungaji, huyu mtumishi wa Mungu wako, wewe pasta wako, unataka kuniambia ndio ni mbaya, hakuna hata kitu kimoja kizuri amewahi fanya? Siuongee uzuri huo mmoja badala ya ubaya, maana Biblia inasema upendo hufunika wingi wa dhambi. Ukiona mchungaji amebarikiwa, unaona ni sadaka, sema ni sadaka zetu. Wewe unajua ni wangapi anawalisha kwa siri? Unajua ni watoto wangapi huenda anawasomesha pasipo kueleza? Oh, hizo pesa angelipia watoto mayatima shule. Unajua ni wangapi? Kuna vitu tunavifanya hatuwezi tukaeleza tukaweka hadharani. Maana hata ukiweka hadharani bado watu watasema kwa nini anasema, mbona anajionyesha, si angenyamaza? Usiposema pia bado ni shida. Biblia inasema tuwashirikishe mema. Umemshirikisha mchungaji wako mema ipi? Ni nini kizuri umemshirikisha? Nina ndugu nampenda. Wakati ambapo amechukuliwa kazini permanent, alinipigia simu, alituma ujumbe kwanza, akasema kwamba ananihitaji kwa haraka sana. Nikadhani nikashindwa, mbona na niko kwa ibada, kwa nini? Ilinisumbua maana haijawahi fanyika. So nikamaliza ibada haraka nikaondoka. Hata kikao yenye nilikuwa niwe nayo sikuweza kuwa nayo. Nikaenda. Nilipoenda akaniambia, Dad, mimi nimekuita nikupe ushuhuda huu, tule pamoja, nikushirikishe baraka hizi. Moyo wangu ulisikia umeheshimika. Wengine wananitazama, hata babako mzazi, mamako mzazi anateseka nyumbani, hujanunua hata kumtumia M-Pesa hata 500 uwezi ukatuma, lakini huku nje utawanunulia watu pombe, utafanya karamu, sherehe, unaenda unafanya, yani wewe tu, hiyo ndio maisha yako, kufurahisha hawa watu wengine. Wewe wafurahishe hawa watu, hamna tatizo, lakini kumbuka nyumbani ni nyumbani. Yule ambao unampuuza kule kijijini ni mzazi wako, bado utarudi kule, utamkuta kule, na hata uenda usipoangalia, usipojichunga, atakuzika wewe. Maana anayemdharau mamaye kufa na afe, Biblia inasema mtukanaye. Tuwaheshimu wazazi wetu, haitakugharimu chochote. Heshima sio utumwa. Ni kiburi unapopata kwamba maybe mzazi wako unaweza kwa mfano, acha niongee kuhusu sisi wa madhabahuni, labda askofu wako hajafurahishwa na mambo fulani, Alafu wewe ukipata nafasi ya kusimama kwa madhabahuni unasimama kumwataka. Hiyo ni roho ya kiburi, ni sign of pride. Ulipaswa hata kukimbia umtafute. Ungeenda umtafute umwambie, "Dad, naomba msamaha." Lakini leo hii tunataka kuona kwa sababu ya cheo kidogo tunaweza sema haleluya na waumini wakasema amen. Tunaanza kuona ya kwamba nimempita na mafuta. Wacha nikwambie, huwezi kumpita babako na mafuta. Baba atabaki kuwa baba. Sasa wewe unasimama unamkosoa. Unapaswa kurudi unyenyekee, rudi uombe msamaha. Wacha kutumia madhabahu hayo, madhabahu unayotumia kujaribu kumwattack mzazi wako indirect, hata kama ni wakati wa ushuhuda, unajaribu kutumia hekima ya kishetani kujaribu kujidefend, unajimaliza, unajimaliza. Sisi tulifunzwa, na nashukuru waliotufunza walituambia tukikua tuwaheshimu watumishi wa Mungu. Na mimi siwezi kaa na mtu ambaye anashambulia watumishi wa Mungu. Tuwashirikishe mema yote, ndio kile maandiko yanatuambia. Sikiza, nimalize na andiko hili Waibrania. Nalilia generation yangu, nalilia kizazi changu. Tunaelekea wapi? Waibrania 13 mstari wake wa 17 inasema, watiini viongozi wenu na kujinyenyekeza chini ya mamlaka yao. Je, tunafanya hiyo? Tunawatii viongozi wetu na kunyenyekea chini ya mamlaka yao? Je, tunafanya hivyo? Mbona wakati ambapo jana nimepata ushuhuda ambao umenitia moyo na nikafurahi. Mama huyu nimemwombea akiwa bado Afrika, tukaamini Mungu amfungulie milango. Mungu akamfungulia mlango, akaenda Marekani, kaanza kazi kule. Juzi akaniandikia akaniambia, baba, nashukuru Mungu, nimeomba Mungu, nimeamini Mungu kupitia neema hii, hata mimi niwe na kitu ambacho kimeandikwa kwa jina langu. Jana anitumia video clip ambao amenunua plot yake ina jina lake. Moyo wangu ulifurahia. Na nilipokuwa ninaombea jambo hilo, namshukuru Mungu, moja kwa moja nikaona kwa hiyo kiwanja kuna maji, na nikamwambia mama, kuna maji, na akitoboa akichimba atapata maji. Namuombea ujenzi. Hakuficha, alipokinunua ako Marekani, alinionyesha, anakumbuka mahali tumetoka. Sasa wewe unasahau ulikotoka. Huyo mchungaji wako amekutoa mahali, hata kama hana pesa kama wewe, amekutoa mahali. Hata kama huenda hana nyumba kama ya kwako, amekutoa mahali. Hata kama havai kama vile wewe unavalia, amekutoa mahali. Si ukumbuke tu mulianzania wapi naye. Je, huyu ni mtu wa kufichwa mambo yako? Huyu ni mtu ambaye hapaswi kuelewa moyo wako? Ati ukitaka kununua gari unaweka siri, eh? Alafu kisha nunua, anaenda kubariki ile gari ni mtu mwingine ambaye hata hakukuombea. Sikiza, Biblia inasema watiini viongozi wenu na kujinyenyekeza chini ya mamlaka yao, kwa maana wao wanakesha kwa ajili yenu. Aha. Kama watu watakao paswa kutoa hesabu. Unasikia?
Hawa watumishi, huyo mchungaji wako anakesha kwa ajili yako, ndiye atakayetoa hesabu yako. Yeye ndiye atakaye kutolea hesabu mbele za Bwana. Huyu namfahamu, huyu amekuwa hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu sote tumeaminiwa na nyinyi. Na kama nimeaminiwa, kwa mfano ukiwa boss na una wafanyikazi, kila mmoja umemwamini na section yake. Kwa hiyo kuna wakati wanaleta ripoti ya kinachoendelea kwenye idara yake. Vivyo hivyo hata nami nitatoa hesabu ya wale watu Mungu ameniamini na wao. Hiyo ni kweli. Sasa ni ajabu sana nije nimwambie Mungu huyu hakuwa mwaminifu. Mchungaji wako aje aseme kwamba ndio Bwana ulinipa huyu ndugu, lakini alikuwa mjanja, alikuwa ni mtu msiri, hakutaka nijue mambo yake. Niliposimama naye alikuja akaona kwamba mimi sifai. Inahuzunisha moyo. Wanakesha kwa ajili yetu. Huyo mchungaji wako anakesha kwa ajili yako. Rudi, rudi, katafute amani naye. Acha kujipiga kifua. Hana wivu na mafanikio yako, hana wivu na ndoa yako, hana wivu na wanao, hana wivu. Ni furaha yake anapoona unafaulu, kwa sababu siku moja alikuombea, siku moja alisimama nawe, alihusika kwa mambo unayoyaona leo. Hawa ambao unawaona ni wazuri leo hawakuhusika. Narudia tena, hao unayewaona wazuri leo hawakuhusika kwa baraka unazoziona leo. Kuna mahali mzizi wako upo. Narudia, hao unayewaona ni wazuri kuliko mzazi wako hawakuhusika kwa mafanikio unayoyaona leo. Aliyehusika ni mzazi wako. Hao unayewaona wazuri leo unadharau baba yako, unadharau mamako, hawakuhusika kwa matunda wanayeona leo. Kwa hiyo mafanikio unayefurahia leo, kumbuka kabisa ukweli, hawa unayewaona leo hawakuhusika. Kuna yule aliyehusika, kuna yule alipitia aibu, alitusiwa, alidharauliwa, alidhihakiwa, alipigana vita vyenu ili muwe vile mulivyo. Ndio hii Biblia inasema wanakesha kwa ajili yenu, wanakesha kwa ajili yenu. Kukosa hekima ni hii, ni kumdharau aliyesimama na wewe. Unakimbia kwa mtu ambaye hata haelewi maisha yako yalikuwaje. Kukosa hekima ni kusimama kwingine na kupeana ushuhuda. Mtumishi wa Mungu fulani ndiye aliyeniombea, babangu wa kiroho ni fulani, wakati ambapo umeshajitenganisha naye. Leo naongea na wana wa Mungu wanajiita wa Kristo. Hekima ni kumkumbuka siku zote, kumuhusisha, kumshirikisha mema mkufunzi wako aliyeshiriki nawe neno hili, aliyekuombea, aliyekuinua wakati ulikuwa chini, wakati haukuwa kitu, wakati ulimwengu haukuwa unakutambua. Muhusishe ili uwe na baraka. Mzazi wako ni mzazi, na hapo ndipo chimbuko lako lipo. Wengine wataona mafanikio leo, wataona mambo mazuri, lakini hawajui, ama wewe unasahau ni wapi ulikotokea, ni nani alisimama nawe wakati mgumu, nani alisimama nawe wakati ambapo hata kupata chakula ilikuwa shida. Mungu akubariki sana Mchungaji Peter Chama Njihia, asante kwa kuweza kuwa nami na kuweza kupokea ujumbe huu. Nimeamka na ujumbe huu ndani ya moyo wangu Hii nitaifanya kama part 1, nitakuja na part 2 kesho. Najua kwamba utabarikiwa. Na pia unaweza ukanifollow kama unanifuatilia, follow tu page yangu Great Works International. Hata hapa tu hii pia unaweza ukafollow hapa kwa Facebook, unaweza ukanipata kwa YouTube Ndoto TV Official, enda ukasubscribe na Mungu atakubariki. Kama vile ninavyosema, kujua maana ya ndoto yako ni bora sana kwa usalama wako, maana ndoto sio mashambulizi, ila ni matukio yanayofanyika katika ulimwengu wa kiroho. Usisahau, Yesu bado yupo. Shalom.